Asante sana. Thank you. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Asante. Asante. Thank you very much. Haya. Asante sana. Inasemekana mtoto wa simba ni nini? Si ni simba basi? Basi. Hiyo ndio hotuba ya mwongozo katika hii First Special National Governing Council ya chama ya Jubilee. Mheshimiwa Rais na kiongozi wa chama, hawa wanachama wote sasa wanajua kuna uwanja ambao mashindano ni ya maendeleo na vile ya kubadilisha Kenya, na kuna uwanja mwingine kule wa matusi na propaganda na maandamano. Kwa hivyo na sisi kama Jubilee tumesema waziwazi mchana, ile ya muhimu kwetu ni ile ya muhimu kwa mama na kijana na mzee wote wa taifa letu la Kenya. Na hapo ndipo tutasimama kuhakikisha ya kwamba sitima inafika kwa kila nyumba, maji inafika kwa manyumba ya Wakenya, watoto wetu wanasomeshwa, kuna vifaa hospitalini, barabara imeundwa. Hiyo ndio mashindano ambayo Jubilee iko tayari kwa mashindano haya. Mashindano ya uongo na propaganda na matusi na maandamano tunawaachia wengine waendelee na hiyo. Mheshimiwa Rais, umezungumza hapa kwa niaba ya sote kama serikali unayoiongoza ya Jubilee. Umesema kuhusu mambo ya afya. Sasa hivi tukiongea hapa 2013 kwa mpango ambao tulianzisha kama Jubilee kwamba kina mama wasilipe pesa ya kujifungua watoto wetu. Kina mama 2013 ambao walikuwa wanaenda hospitali walikuwa kina mama 430,000. Leo tukiongea zaidi ya kina mama milioni 1 kila mwaka wanaenda hospitali kujifungua, kwa sababu Jubilee imemwezesha hata yule mama ambaye hana pesa kwenda katika hospitali ajifungue, kwa sababu serikali ya Jubilee italipa gharama ya mama kujifungua. Umesema vile vile Mheshimiwa Rais, hata kama ni kurudia, watoto ambao watafanya mtihani mwaka huu wa primary na secondary ni watoto 1,500,000. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye atakosa kufanya mtihani kama vile ilikuwa inafanyika kabla ya serikali ya Jubilee, ambaye atakosa kufanya mtihani kwa sababu kila mtoto wa Kenya amelipiwa gharama ya mtihani na serikali ya Jubilee. Ningependa vile vile kusema Mheshimiwa Rais, 2013 shule zetu za msingi na za upili ambazo zilikuwa zimeunganishwa na stima ilikuwa ni shule 8,000 peke yake. Kwa miaka mitatu tumeunganisha shule, imefika sasa mashule 22,500 ambazo ziko na stima, ambazo zimesalia ni chini ya mashule 500 peke yake Kenya mzima tufikie every primary and secondary school in Kenya to be connected to electricity. Mheshimiwa Rais, barabara ambazo tunatengeneza Kenya hii 2013 every year tulikuwa tunafanya ukarabati na kuunda barabara mpya kilomita 300. As we talk today, we have moved kilometers covered by tarmac that are going to be constructed every year Kutoka kilomita 300 mpaka kilomita 1,000 every year. That is the kind of transformation that is going on around this country. On Thursday, on Wednesday, tulikuwa West Pokot. Tunaanzisha ujenzi wa barabara kilomita 80, kilomita ingine 296 ambazo zinaendelea kila sehemu ya Kenya bila ya kubagua ni sehemu gani ilipiga kura Jubilee, ni sehemu gani haikupiga kura Jubilee. Mheshimiwa Rais, tumesema na tutasema tena, 2013 mashule ambayo ni ya teknolojia hayakuwa yanapita 40 Kenya mzima. As we talk today, we have built an additional 130 technical training colleges around the country. Na ni kwa sababu tunaamini ya kwamba ili vijana wa Kenya waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu mbele, we must equip them with the relevant skills and competencies so that we can make them employable and we can make them contribute their talent, energy and effort in transforming our country. Mheshimiwa Rais, wewe pia umesema kuhusu mambo ya cash transfer, mambo ambayo hayakuweko katika kiwango ambayo iko wakati huu. Tumesema ya kwamba reli ambayo tunatumia leo ilijengwa not last century, the century before the last century, more than 100 years ago. Na imengojea mpaka serikali ya Jubilee kuja kujenga reli hii. Na hii reli tumejenga kwa matatizo makubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi hawakutaka hii reli ijengwe kwa sababu ya ukora na ufisadi. Lakini tulikanyaga chini reli kufikia tarehe 1 June 2017 saa 2 asubuhi, wagon ya kwanza itaanza kutembea Nairobi kwenda Mombasa. That is the change that Kenya is going through. Lakini hata ingawaje kuna kazi ambayo inafanyika katika Kenya yetu, wale tunaoshindana na wao wako na maswali. Nimewasikia wanauliza, hii Jubilee inatoa wapi pesa hizi zote? Mbona Jubilee wanafanya harambee pale, wanafanya kazi pale, wanajenga barabara pale, wameweka vifaa kwenye hospitali, mbona barabara wanaunganisha Wakenya wengi stima, pesa hizi wanazitoa wapi? Sisi tuko na maswali pia kwao. Pesa hizi zote ambazo tunatumia kama Jubilee zilikuwa wapi? Walikuwa wanafanya nini nazo wao wakiwa serikali? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu mlio hapa, nyinyi ni watu ambao ni watu mnaweza kufanya hesabu, si ni kweli? Huyu Mheshimiwa Rais na mimi, Mheshimiwa Rais alikuwa waziri wa KANU mwaka mmoja, mimi nilikuwa waziri wa KANU miezi miwili. Nilikuwa appointed in October, KANU ikashindwa December kama waziri. Huyu rais wetu alikuwa waziri wa KANU 1 year, tukafukuzwa tukaenda upinzani, akakuja akakuwa waziri wa nusu mkate, ile serikali iliundwa hapo katikati miaka 3, alafu tukaambiwa mko na kesi ya Hague muondoke. Ukiongeza ile miaka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tumeketi cabinet, 3.5 years ya Uhuru Kenyatta plus 1 year na 2.5 years yangu inakuja yote miaka 7. Tumeketi katika baraza la mawaziri kuamua vile Kenya inaenda mbele. Wale tunaoshindana na wao, ukiongeza miaka 30 ya Kalonzo, miaka 30 ya Mudavadi, miaka 25 ya Kitendawili, miaka 15 ya ule, miaka yao yote ambao wameketi katika baraza la mawaziri mahali uongozi wa Kenya inaamuliwa ni miaka 105.
Yetu kwa jumla ni miaka 7. Sasa mimi niwaulize, haya, unasema nifanye nini? Acha nirudie. Kuna story wanataka usikie, Mheshimiwa Rais. Nimewauliza hawa wangwana, hesabu ni ya maana. Hata ingawaje hesabu ni ngumu, lakini lazima tufanye hiyo hesabu. Mimi nimewaambia hawa wangwana kwamba wewe ulikuwa waziri wa KANU wa mwaka mmoja, mimi nikawa waziri wa KANU wa miezi 2, kwa sababu I was appointed minister for Home Affairs in October, tukafukuzwa December, tukaenda upinzani, alafu tukarudia hii serikali ya nusu mkate. Mimi nikakaa 2.5 years nikafukuzwa, wewe ukakaa tu karibu miaka 3 ukafukuzwa. So ukiongeza miaka yote mimi na wewe tumeketi cabinet ni miaka 7, ukiongeza yangu na yako. Lakini ukiongeza ya wale tunaoshindana na wao, Musalia sijui miaka 30, ule Kalonzo miaka 35 sijui, ule Kitendawili miaka 20 na kitu, ule mwingine wa matatizo miaka 10 na kitu, karibu inafika 20. Hiyo hesabu yote miaka yao inakuwa miaka 105. Maswali wa Kenya wanataka kujua, tuelewane, si ni kweli jameni? Maswali wa Kenya wanataka kujua, hiyo miaka 105 waliendesha serikali, mbona ilichukua serikali ya Jubilee kuja kutoa Wakenya ambao wameunganishwa stima kutoka 2.3 million to 5 million? Mbona ilichukua serikali ya Jubilee kutoa referral hospital kutoka hospitali mbili ya Kenyatta na Moi? Sasa tuko na referral hospitals Kenya 94. Mbona ilichukua serikali ya Jubilee kutoa Wakenya ambao wako katika cash transfer kutoka 220,000 to 1 million? Mbona ilichukua serikali ya Jubilee kujenga reli ambayo imengojewa miaka 100 wakati wao wakiwa wanaketi katika baraza la mawaziri? Na swali ambayo ni kubwa zaidi, ile hawakuweza kufanya kwa miaka 105, watawezaje kufanya kwa miaka 5 ambayo wanapigania eti wachaguliwe? Ni miujiza gani hawa wangwana wako nayo? Ama wanafikiri uganga inafanya kazi? Ndugu zangu, ndugu zetu watu wa Jubilee, vile kiongozi wetu na rais amesema, we do not want to be distracted to engage in a game of guesswork with propaganda na fitina na mambo ambayo haiwezi kumsaidia Mkenya yeyote. Sisi kama Jubilee, kazi yetu itakuwa ni kwamba kama Wakenya milioni 5.2 wamepata stima, wale waliosalia watapata siku gani? Kama referral hospital imefika 94, ni vipi tutafanya tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena atakufa kwa ugonjwa wa saratani ama dialysis machine ifike kila mahali? That is the job we want. That is Senator wa Lamu yuko hapa. Senator wa Lamu yuko hapa. Hebu mnisikize, kwa sababu hata juzi tunapigiwa makelele na propaganda, pesa ya afya imepotea bilioni 5.2. Mambo ya porojo na uongo, kwa sababu hizo pesa zote, every cent has been accounted for. Ati pesa ambazo zilipelekwa Lamu na hospitali Lamu tayari imejengwa milioni 100. The hospital exists. This is the governor of Lamu. This is the senator of Lamu. He will tell you the hospital exists. Milioni 100 imeenda Bungoma. Huyu ni governor wa Bungoma.
Anajua ya kwamba hospitali na ukarabati ya hospitali ya Bungoma inajengwa. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, ile ambayo hatuwezi kukubali ni kwamba tuondoke katika barabara ya kuunganisha stima na kuweka vifaa katika hospitali na kujenga reli na kujenga barabara na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, eti tupelekwe mahali ya propaganda na porojo na matusi na uongo. That one we will not agree. Wanaweza kuendelea na uganga yao na uongo na propaganda, sisi tutaendelea kuwaunganisha Wakenya sitima, kujenga barabara, kuangalia reli inafika kila mahali na kuangalia kwamba kina mama ambao tulikuwa tunapoteza kina mama zaidi ya 2,000 kila mwaka kwa sababu
Mbele ya kuja kugombanisha Wakenya 2007, hata kama ulimsaidia 7% we were growing.
Tunaelewana? Sijui kama tumekubaliana. So hiyo barabara ndio mimi nataka tukubaliane, ndio kiongozi wetu ametuuliza ya kwamba tuwachane na siasa ya propaganda, tuwaachie wale. Sisi tuendelee na siasa ya kujenga Kenya na kubadilisha maisha ya ndugu zetu wa Kenya. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana tuende barabara hiyo? Mbele ya furugu ya 2007, economy ya Kenya ilikuwa ina grow by 7%. Mpaka ikaletwa hii siasa ya fitina na fujo na furugu na ukabila, ndio ikaturudisha nyuma. And that is why we are here today to say no to politics of ethnicity, no to politics of division, no to politics that is retrogressive. Sijui kama tunaelewana jameni. Hawa wenzetu mnaona wanapiga hii makelele na nduru ya mambo ya ufisadi ni kwa sababu hiyo ni maneno ambayo wanakarabati ili tuondoke katika barabara ya kuwahudumia Wakenya. And it is because it is based on falsehood, a false narrative is being weaved out there about corruption, even on matters that are so clear. Na sisi tunataka kusema hii barabara ya kubadilisha Kenya hatutoki mpaka Kenya hii ibadilike. This is the road we are going to move. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu mbele ya niwaulize, nataka watu wachache wachangie katika mjadala huu wa kusukuma gurudumu hii tuende mbele. Mimi nataka niseme hivi. Kwanza, kuna pendekezo ya kwamba rais ametuambia hapa na ametueleza tukielekea mbele, tunataka siasa ya Jubilee isiwe ni siasa ya ugomvi baina yetu, iwe ni siasa ya sisi wote kufanya kazi pamoja, tukijua Jubilee ni yetu sisi zote. Tunakubaliana barabara hiyo? Na kabla sijawauliza tupitishe resolutions including ya IEBC, mimi nataka niwatahadharishe jambo moja. Hii campaign mnayosikia ya ufisadi, wakati tumechukua serikali, reli ambayo tulikuwa tunajenga, nyinyi mliona walikimbia wakasema hii reli iko na uchafu, hii reli bei yake imeenda juu, kuna ufisadi. Mwisho hiyo mambo yao yote ilikuwa ni uongo mtupu. Reli ndio hii imefika Nairobi. Ni kweli si kweli? Wakasema ile program yetu ya MES ya kupeleka equipment ya dialysis, ya radiology, ya MRI kwa hospitali zetu 94 ati kuna ufisadi. Leo we are saving lives. Dialysis is working. C-section is working. There is no corruption in that program. Hiyo mambo yote ikawa ni porojo. Wakasema mambo ya laptop, ati sisi laptop hii ya watoto wetu ati imetokea ufisadi. As we talk today, by January, 1.2 million gadgets will be available in our schools so that our kids can begin the process of digital learning. Hiyo mambo ikawa nini? Propaganda. Hata hii ya juzi ya Ministry of Health ni fitina. So we must not be dragged into a game that is controlled by others, a narrative that have been weaved by others, so that we can be distracted from what we have achieved and what Kenyans expect of us. 2017 itaamuliwa na Wakenya Ambao wanataka kujua maji imepatikana, sitima imepatikana, watoto wamesoma, madawa iko kwenye hospitali, barabara imejengwa, reli imejengwa. Those are the things Kenyans will be watching out for when they are looking at who to elect in 2017. Hawatataka kujua ni nani wa maandamano, ni nani mganga, ni nani mtu wa sarakasi, ni nani ule mtu wa kupakana matope na mambo yale mengine.